Dr. Mohamed Hamis, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu. Alhamdulillah yako poa.
Shwari.
Shwari kabisa, tuko Manyara.
Karibu sana Manyara.
Nashukuru Mungu nimefika salama alfajiri ya leo nikitokea Dodoma, makao makuu ya serikali. Yes, niko hapa kwa ajili ya kuisaidia Simba yangu kutia mchango wangu wa kelele, nguvu, maarifa, kuchagiza ili tuweze kuondoka na alama tatu ambazo ni muhimu sana. Ukiangalia Yanga Afrika tayari ameshachukua nafasi ya kuongoza ligi. Yes, atuzidi alama mbili, maana yake tukishinda baada ya kushinda mchezo wa jana dhidi ya Gold kwa bao 6-1, ina maana leo tunahitaji tushinde na tuweze kurejea kileleni.
Story pengine sio Yanga kushinda. Story ni wewe ushinde ili uende nafasi ya kwanza. Kwa maana usiposhinda hii leo ndio story inazidi kuwa kubwa kwa upande wao, kwa sababu wanazidi kushikilia msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya ushindi mbele ya Fountain Gate ambayo ina maingizo mapya unaiona away.
Yes, of course, kuna namna ambavyo tupo tulivyojiandaa pre-preparation before this game, lakini kuna namna ambavyo tuna mwendelezo bora wa michezo yetu karibia mitano tunapata matokeo ya NBC Premier League, lakini michezo yetu ya CAF Confederation Cup pia tumekuwa tukifanya vizuri. Sina shaka na mchezo wa leo kwamba tutaondoka na alama tatu tena kama ambavyo tumefanya vile Tabora kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi. Mara baada ya mechi kuwa na intense kubwa, tension kubwa, promotion ilikuwa ni kubwa, lakini mwisho wa siku tukawafunga tukashinda Tabora bao 3-0, tukaondoka na alama tatu. Kwa hiyo hata leo tunaendeleza pale ambapo tumepoishia. Kikubwa ni kwamba wachezaji wanatakiwa na umakini, watu wachukue tahadhari zote kuelekea mchezo huu, lakini management ya klabu ya Simba hiyo pia makini kuhakikisha kwamba inaziba kila mianya ambayo inaweza ikahujumu timu. Lakini pili, sisi mashabiki tujitokeze kwa wingi hapa uwanja wa Kwaraa, Manyara hapa Babati kwa ajili ya kuja kuishangilia timu yetu. Watu wakazi wa Arusha, Moshi, Singida, Manyara, Babati hapa na viungo majirani mpaka Tabora wanaweza wakaribia saa 10, majira saa 10, muda bado upo, tukaweza kuisaidia timu yetu kwenda kwenye hatua kwenda kwenye kuongoza msimamo. Ukiangalia Singida baada ya mchezo 16 wana alama 20, wako nafasi ya tano, nafasi ya sita. Sasa kama wako nafasi ya sita wakifuatana na Tabora United, sio timu ya kuibeza. Unanielewa vizuri? Ni timu bora, ingawa mchezo wao mwisho hapa wamepoteza kwa margin ya magoli mengi. Maana yake kumbe hata nyumbani kwao wanafungika. Kama wanaweza kupoteza magoli mengi hapa, ina maana sisi kwa bora ambao tunao tunaweza kupata matokeo mazuri hapa kwa magoli mengi. Kikubwa tu wana Simba tuwaombee wachezaji wetu leo. Maelekezo ambayo walipewa na mwalimu Fadlu Davids wakati wanafanya training session waweze kuyakumbuka na kuyatumia vyema na hatimaye tuweze kuondoka na alama tatu. Alama tatu za leo ni muhimu sana sana kama mtihani wa form 4 katika maisha ya mwanadamu aliyesoma.
Okay.
Yani alama tatu za leo ni muhimu sana kama mtihani wa form 4 ya maisha ya mwanadamu wa Tanzania aliyesoma. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni muhimu tupate alama tatu tuweze kuongoza ligi. Tayari wenzetu wameshaparanganyana. Bwana Saidi Ramadhani kafukuzwa. Unaelewa vizuri? Kafukuzwa.
Nadhani unazo.
Za ndani zipo. Kaja kocha wa mchongo mwingine ambaye mimi nawaambia sasa leo hii kupitia Ayoma TV, nawaambia kocha huyu hatuinaye Pasaka. Yule jogoo wa Pasaka hachinjwi.
Mheshimu Hamdi bwana wewe.
Nakwambia nakwambia haki ya Mungu.
Bwana wewe bwana. Umechukua ubingwa wa Algeria yule.
Nakwambiaje ubingwa mwaka gani?
Wa mchongo huo.
Ubingwa wa miaka 90, wengine wako hawajazaliwa. Na uzuri. Yule kocha Pasaka, jogoo wa Pasaka tarehe 25 mwezi wa 4.
Hatuko naye.
Hali huyu tu Bwana Saidi Ramadhani Chuck Norris, niliwaambia watu bwana huyu Chuck Norris ni mcheza movie. Unaona vizuri? Huyu Chuck Norris wamemwagiza online. Ndio shida ya kuagiza bidhaa za online. Unaagiza namba kiatu namba 7 unaitoa namba 25. Unaona vizuri? Mwisho wa siku wamemleta mcheza movie wa Hollywood ndio akawa kocha wao. Nikawaambia watu ukiingia Instagram ya Dr. Mohamed Hamis pale Instagram page, niliwaambia kocha huyu Bwana Saidi Ramadhani hafikishi. Niliwaambia hafiki Pasaka. Ni kweli. Juzi wamemnyoa. Wamemnyoa hawa jamaa bila aibu, bila aibu. Wamekataa mpaka asija kaaga mechi ya jana.
Lakini si ameenda timu kubwa.
Kaka, wameachana kwa ubaya kaka, timu kubwa, timu kubwa, timu gani?
Hiyo hamna.
Hiyo si Belouizdad.
Kwani Belouizdad timu ndogo?
Ni timu kubwa lakini nakwambiaje kuna Waarabu wenzio wameamua kumbeba baada ya kuzalishwa huku. Yanga wana maana kaka. Kaka, Yanga kuna fukuto. Juzi kamati tendaji pale gorofa namba 9 Salama Taa mtaa Samora wamekesha kwa vikao mpaka saa 10 alfajiri. Kidogo apigane ngumi. Kabisa. Ndio maana hata rais wao alikuwa na mwaliko wa kuhudhuria miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Hajaenda Dodoma. Unajua kwa nini? Walikuwa kuna mvutano na viongozi wenzie. Watu Tumeweza kumkataa bwana wewe kiasi kuna yaani ndani ya nusu msimu mechi 15 makocha wawili. Wakifika mwezi wa sita si makocha 10 hao.
Akiwa anasema bila kocha na timu inafanya vizuri.
Ah, kaka ile Yanga ile kwa Kerigoli. Hata wewe jana ukipewa pale, hata mke wangu mimi akisimama benchi la ufundi la Yanga ikicheza Kerigoli anashinda.
Okay.
Wewe Kerigoli timu vile. Ile sio timu, hata Sinza Star timu yangu mimi ikicheza Kerigoli apata ushindi.
Tunapata ushindi tena goli 7.
Hiyo Kerigoli sio timu, hata timu yangu mimi Dr. Mohamed Hamis na miliki club inaitwa Dr. Mo Sports Club iko pale Sinza Vatican. Tukicheza na Kerigoli tunapata matokeo mengi tu.
Tunapata matokeo.
Eh,
Lakini akija hivi tarehe 8
hawezi kupata matokeo.
bila kocha leo kaka jukwani
Nakwambia, mimi nakwambiaje, huyo kocha wa mchongo tarehe 8 unamfukuza na wenyewe. Mimi nakwambia huyu kocha bwana Saidi Ramadhani amekaa siku 82. Huyu kocha wao atakaa siku 32.
Bwana Hamdi
Yaani kuanzia leo mpaka tarehe 8. Bwana Hamdi huyu wa Algeria ni siku 32 hesabu. Alafu Jadu tutakuwa Benjamin Mkapa utaniambia Dr. Mo ulisema kweli. Wallahi nakwambia atafukuzwa tarehe 8.
anafukuza tarehe 8.
Tarehe 8 tunapiga 7.
Ah, bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe.
Kaka wiki. Kaka wiki.
Yanga
Kaka wiki. Kaka, haya maneno yangu tunza.
kaka.
Tuko Manyara Babati hapa. Maneno yangu haya tunza. Yanga tarehe 7, tarehe 8 tunampiga bao 7. Kavu. Bila huruma. Tunataka wafukuzane wote, wafukuze mpaka engineer wao wamfukuze wa mchongo. Fukuza.
Itakuwa kali ya mwaka hiyo.
Kaka, sasa hivi Yanga wanadaiwa na Bareke, wanamsungusha kweli kweli. Kila wakati anakwenda ofisini, Bareke mpeni hela zake bana bana. Nyie Yanga vipi bwana, acheni utapeli. Bareke adai hela yake, anahangaika mtani, hana hela ya kula, hata hela ya kulipia rent ameshindwa. Mpeni Bareke hela zao bwana. Nyie Yanga vipi bwana, acheni ubabaishaji. Juzi ameenda Bareke ofisini pale. Mara si mhasibu, subiri kakwenda karudi, subiri vikao vya chama vimalizike. Wewe vikao vya chama vinahusiana vipi na madeni ya Bareke? Yaani watu wa Yanga sio watu wa ajabu. Wewe vikao vya chama vinahusiana vipi na malipo ya Bareke? Mpeni Bareke lake bwana, wewe engineer vipi bwana, mpeni Bareke lake. Bareke anahangaika saa hizo, wamevunjia mkataba, adai pesa zake. Wampe hela yake aondoke Bareke. Jimmy Otosi Bareke. Juzi mimi nilikuwa naye Bareke pale, anahangaika vibaya, analalamika. Kila akienda mara si mhasibu, mhasibu hayupo, si nini, mara CEO hayupo, mara si nini, kakwenda karudi, mara si nini, ofisi za ngapi? Watu wa Yanga hao, mpeni lake Bareke bwana. Nyewe vipi bwana?
Bwana, tusubiri saa 10.
Bwana
Pengine jioni ukaongea zaidi ya haya.
leo Mwalimu Fadu leo atakuja na mfumo wa 4-2-3-1. Hiyo ndio tactical approach ambayo ataanza nao. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ateba atakuwa mchezaji wa mwisho kama final central striker kwenye eneo la mbele la umaliziaji. Kushoto namweka Kibisa Wala, Elie Mpanzu Kibisa Wala, inverted wings, orthodox wing. Kumbazi eneo la kushoto, eneo la kulia Kibu Denis Kibdenga, no baraka can stop play. Mchezaji ambaye mpaka dakika hii ndio kavunja rekodi kutoka kwa vilabu vingi barani Afrika. Wameweka bilioni 1.7 Waarabu MC Alger, tumesema hapana. Tuna kazi naye. Tunataka tuchukue kombe la Afrika la shirikisho, tuchukue na CAF Champions League, ndio tutawaachia. Huyo nani? Kibu Denis Prosper, mtoto wa Kigoma huyo. Sio nzuri. Bilioni 1.7 wameweka jana Waarabu. Mo akasema hapana, Kibu Denis unataka shilingi ngapi? Sasa unakataa nini wewe? Fuatilia MC Alger hao. Wamekuja Wydad wameweka bilioni 2 tumekataa. Wamekuja Kaizer wameweka bilioni 3 tumekataa. Sio nzuri. Kulia. Defensive midfielder pale, na pivot Yusufu Ali Kagoma anacheza Fabrice wa Mangoma kwenye eneo la kiungo. Wawili hao. Namba 10 kama hataki anataka, kama haendi anaenda, kama hakupi silent killer, slow motion Jean Charles Ahoua, most assist kwa kikosi chetu Jean Charles Ahoua ana namba 10 pale. Back four kama kawaida, Shomari Kapombe kulia, Mohamed Hussein kushoto, katikati Shemaroni, Hamza. Tumemaliza goli hili, kipa la mitumba lile. Miraba miraba 6 mikono 8. Musa Pimpi the most clean sheet goalkeeper mpaka dakika hii.
Most clean sheet.
Unasemaje?
Kila la kheri.
Nakula 3, 4 mpaka 5. Tukutane baadaye.
Kila la kheri.